Naam, toib kabisa mpendo mtazamaji, na kusabahi na kukaribisha kwenye matangazo ya leo, ikiwa ni ndani ya Switch Adhuhuri, dakika 30 za matangazo kwa undani, ikiwa ni matukio humu nchini na pia kimataifa. Langu jina ni David Kagina na mfasiri wa lugha ya ishara ni Tracy Dorcas. Lakini kabla ya haya yote tutazame vidokezo. Naam, idadi ya walioaga dunia kutokana na maporomoko ya ardhi katika kati ya mpaka wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Pokot ya Magharibi imefikia watu 12. Aidha, idara ya utabiri wa hali ya anga imetangaza kuwa kutashuhudiwa mvua kubwa katika maeneo kadhaa nchini ambayo itasababisha mafuriko kubwa, huku tayari maafa yake yakionekana katika maeneo mbalimbali humu nchini. Ripota wetu Joel Chacha anatupatia hali kamili ya jinsi mambo yalivyo.
Kupitia kwenye mtandao wa Twitter, shirika la Kenya Red Cross hiyo jana usiku liliripoti maporomoko ya ardhi katika maeneo ya Kunyak, Tinderet na Kericho katika kaunti ya Nandi. Kufikia sasa watoto wawili wamethibitishwa kufariki kufuatia mvua kubwa ilionyesha usiku.
Kampuni ya Crown Paints hii leo imepeana msaada wake kwa kampuni ya Red Cross ambayo tayari ikishirikiana na serikali imeweza kuchunguza baadhi ya watu nchini Kenya wanaohitaji misaada ya vitu kama vile chakula na sabuni wakati huu wa janga la corona. Kampuni hii imetoa vifurushi vilivyo na vyakula na mahitaji muhimu kama vile unga, mafuta ya kupika na vyakula vingine ndani ya ndoo iliyofunikwa. Aidha, imetoa sabuni kwa wale wanahitaji msaada huu katika kaunti ya Nairobi. Katika mpangilio wake, Red Cross imeweza kubaini kuwa maskini wakati wa njaa maskini wakati wa janga la corona, na mradi huu unaonekana kuwasaidia wanaofaa bila ubaguzi wowote. Hata hivyo, miradi kama hii imeonekana kuendelea na kila Mkenya anahimizwa kujitolea iwezavyo kwa njia inayofaa ili kusaidia wasiojiweza katika wakati huu mgumu wa kiuchumi. Kufikia sasa labda nikukumbushe waweza kuwasiliana nasi kupitia njia yetu ya arafa ambayo i wazi kabisa ikiwa ni 22999, na nitapata kupitia baadhi ya jumbe kabla ya kuondoka. Lakini sasa wacha nipate mapumziko. Karibuni nyote mnaojiunga nasi sote, hapa ni Switch Adhuhuri. Tuzamie hili, mji wa Wuhan nchini China unaonekana kuanza kurejelea hali yake ya kawaida baada ya kushuhudia makali ya virusi vya korona vilivyotingisha taifa hilo tangu mwishoni mwa mwaka jana. Kwa sasa baadhi ya raia wanaonekana kutembea barabarani huku baadhi kama vile wapenzi wakijifurahisha kwa kupiga picha na kuogelea ziwani. Hii ni baada ya taifa la Uchina kusitisha agizo la kutoka nje lililodumu kwa siku 76. Baadhi ya biashara pia kwa sasa zimefunguliwa katika maeneo mengi mjini Wuhan. Aidha, msongamano wa magari umeanza kushuhudiwa mjini humo kwani watu wengi sasa wameanza kurejea kazini. Kulingana na serikali nchini humo, shule zinatarajiwa kunradhi kurejelea tarehe 6 mwezi ujao baada ya kufungwa kwa muda mrefu kufuatia athari za COVID-19. Shukran sana mpendo mtazamaji kwa kuungana nasi hadi hatima ya taarifa hii. Nimekuwa wako David Kagina, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Tracy Dorcas. Hadi wakati mwingine, inshallah.